Ni kusudi apate confirmation. Confirmation ya maneno yenye Maria aliongeaka na malaika, kwenye malaika iko namwambia kama nakuletea habari njema, utapokea mimba. Ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ujue hivi niko nakwambia leo, dada yako Elizabeth ambao ni tasa eko na mimba ya miezi 6 sasa. Haleluya! Njo ilikuwa sababu ya Maria kumtembelea Elizabeth. Haleluya! Wakati mtoto wa Mungu iko anatembelea kitu, inafaa tembee na objectif. Maria safari yenye alifanya alikuwa na objectif, ni kwenda kukonfirme maneno yenye Roho alisema. Na ndio maana katika kanisa letu kama Roho anasema neno, tunapendaka kulitembelea kusudi twende tukalihakikishe kama ni kweli au haiko kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Maria anatoka anaenda kumwangalia Elizabeth. Kufika, Biblia inasema connection, vitu vya ndani vikaanza kufanya nini? Vikatikisika. Jina la Bwana libarikiwe. Maria anaikala na Elizabeth. Tulisoma kwa kitabu ya Luka sura ya kwanza mstari wa 56 mpaka 57. Inasema ya kwamba Maria akaikala na Elizabeth muda wa miezi mingapi? 3. Haleluya.
Amen.
Okay, tunataka kufanya kalkili. Jina la Bwana libarikiwe.
Ibarikiwe sana.
Maria, malaika alimwambia Maria, leo dada yako Elizabeth ambaye ni tasa ana mimba ya miezi 6, na kwako we Yesu, kwako we Maria ni mimba ya mwezi 1. Okay, Maria anafunga safari, anaenda kumwona Elizabeth. Kufika kwa Elizabeth, anafanya kwa Elizabeth miezi 3. Biblia ilituambia ya kwamba kiisha miezi 3 Maria akamwambia dada yake, mimi narudia. Na Biblia inasema badala ya miezi 3 huyu dada yake akakutanika iko sasa na mimba ya miezi ngapi? 9. Haleluya. Biblia inasema kisha miezi 3 Elizabeth akazaa mtoto ambaye jina lake ni Yohane. Ni kusema tulikubaliana ya kwamba kawaida ya mimba ndani ya tumbo ni miezi 9. Tukafanya ile kalkile tangu siku Elizabeth alipokea mimba na siku alizaa ilifanyika miezi 9, sababu malaika alimwambia Maria kama hivi nakia kukupatia habari leo, dada yako iko na mimba ya miezi 6. Wakati Maria anatoka anaenda kumuona Elizabeth, alifanya kwa Elizabeth miezi 3. Kukamata miezi 6 ya mwenyewe malaika alimwambia Maria, na hii miezi 3 Maria anafanya kwa dada yake, inafanya miezi 9 ya mimba ya Elizabeth. Na Biblia inahakikisha kwa kitabu ya Luka sura ya kwanza mstari wa 56 mpaka 57 ya kwamba Elizabeth akajifungulia mtoto mwanaume jina lake Yohane. Chapia Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu, wakati Maria anafanya miezi 3 anarudia, Maria anakuwa na mimba ya miezi ngapi? Miezi 3. Haiko vile? Sawa. Leo ni mwezi wa ngapi? Leo hapa kwetu ni mwezi wa ngapi?
12.
Mwezi wa 12. Okay. Maria alipokea mimba ni mwezi wa ngapi? Wa 6. Tunataka kufanya hesabu. Nafurahi sababu katikati yetu wa mama weko wengi hapa. Mimba ulibeba mwezi wa 6. Mwezi wa 7 inakuwa miezi ngapi? Mwezi wa 8 inakuwa miezi ngapi? Mwezi wa 9 inakuwa miezi ngapi? Mwezi wa 10 inakuwa miezi ngapi? Mwezi wa 11 inakuwa miezi ngapi?
6.
Mwezi wa 12 inakuwa miezi ngapi?
7.
Yesu alizalikaka le 25 Desembre. Mtoto anazalika na miezi 6, 7, 6. Iko mtoto mzima au iko premature? Huyu mwanaume mwenyewe alimkanyaga shetani. Huyu mwanaume.
Mwenyewe alinyang'anya shetani ufunguo kuzimu. Hakuzalika le 25 Desembre. Le 25 Desembre iko ni date ambao balikuwa banaabudia Mungu jua. Sasa kanisa la Kirumi, kanisa la Kikatolika likakamata ile date. Wakati Yesu anakuja, wanaona ukubwa wa matendo makubwa Yesu anaifanya, wakabadilika, wakasema kumbe tukamate hii date tulikuwa tunaabudu Mungu jua, tuifanye kuwe date ya kuabudu Yesu Masia, ya kusema ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sio siku yenye Yesu alizalika. Atakaye kuambia ya kwamba Yesu alizalika le 25 Desembre, mulombe andiko. Atakaye kuambia Yesu alizalika le 25 Desembre, anatia kukanisa yake, anatia tubitanda, anatia mangombe, anatia mama na mtoto, sema bulozi, sema busekaseka.
Ulozi. Kusekaseka.
Na utakuta mtu iko gradué, mtu iko licencié, mtu iko docteur, na anaenda kuadorer pale na anasema Yesu anazalika. Sema mwenda bazimu we, sema mwenda bazimu we.
Mwenda bazimu we. Mwenda bazimu we.
Kwa ushuhuda wa neno la Mungu, Biblia inatuambia Yesu hakuzaliwa le 25 Desembre. Ile mafundisho tunaibeba tunaipika wapi? Chini, haina nafasi. Tunaamini ya kwamba Yesu alizaliwa, na Yesu kwetu sisi tunafurahi na tunajua kama Yesu anazaliwa kwangu ni siku mimi nilimjua kuwa Bwana na Mwokozi, na nikaamini na nikabatizwa. Date yake haijulikane, sababu watu hawakualikwa kuokolewa kwa siku moja. Ndiyo maana hata Biblia haikuhakikisha. Haleluya! Haikutupatia sababu ilijua kama wokovu wako uko na yako date na yako mwaka na yako siku na yako matukio.